Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewapandisha kizimbani wakazi wa Ifakara Morogoro, akiwemo Barnaba Gidajuri mwenye miaka 45 na wenzake 11 wakikabiliwa na mashtaka ya kuongoza genge la uhalifu na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu shilingi milioni 10. Jumatatu ya Mei 27, wakiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Ushindi Swalo, wakili wa serikali Tumaini Mafuru alidai watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 32. Wakili Mafuru alidai mashtaka hayo ni kuongoza genge la uhalifu waliofanya Januari mosi hadi Mei 5 mwaka 2024, ambapo walituma jumbe fupi kwa watu kisha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 10. Aidha, wakili Mafuru alidai shtaka la pili na la tatu ambayo yanamkabili mtuhumiwa Barnaba Gidajuri alitenda Januari 4 mwaka huu akisambaza jumbe fupi kwa njia ya mtandao wenye maneno: mzee huyu mganga wa tiba asili anatoa mali bila kafara, cheo mapenzi, jiunge na chama huru cha Freemason 666 Tanzania bila kutoa kafara binadamu. Kwa mujibu wa wakili, mashtaka mengine manne yanamkabili Barnaba, ambapo akiwa mkoa wa Morogoro mshtakiwa alitumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina tofauti bila ruhusa na idhini ya wamiliki. Aliendelea kudai kuwa mashtaka ya 8 yanayomkabili mtuhumiwa huyo alitenda Mei 11 mwaka 2024 kwa kujipatia shilingi 105,000 kutoka kwa Maria Nangwa baada ya kujitambulisha kuwa ni mganga atakayemtibia ugonjwa wake wa kifafa. Mahakamani hapo, wakili alidai mashtaka 9 na 10 yanayomkabili mtuhumiwa Rahim Bangila mwenye miaka 26 kwa kusambaza ujumbe fupi kwa njia ya mtandao wenye maneno mimi mwenye nyumba wako hapa, mbona siku zinazidi. Wakili Mafuru alidai mtuhumiwa Rahim anakabiliwa na mashtaka matatu kwa kutumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina ya Valence Mandaki, Nundu Gulenya na Steven Lihami bila ruhusa ya watu hao. Aidha, wakili alidai mtuhumiwa mwingine Ramadhan Mcheni mwenye miaka 28 anakabiliwa na mashtaka mengine mawili ya kutumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina ya watu wengine bila ruhusa yao. Sasa ndio hivyo, kuna huu utapeli ambao upo siku hizi, unatumiwa tu jumbe kwamba mimi mwenye nyumba wako, mbona kimya. Sasa ikikukuta kama kweli umepanga katika kipindi ambacho unatakiwa kulipa kodi, unaweza ukadhani mzee mwenye nyumba ambaye unaishi kwenye nyumba yake ndio ambaye anakutumia ujumbe huo, na ukijichanganya unamtumia, then imekula kwako. Sasa tunaona kwamba wamekuwa wakifanikisha swala hilo. Sasa ndio hivyo, wamekamatwa na sasa wanakabiliwa na msumeno wa dola.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.